Kuwa na mkutano kama viongozi wa Kenya, tukapatia Kasongo ilani, tukampatia siku 7, tukamwambia Kasongo, umeongeza bei ya mafuta na shilingi 40, na wewe ndio unafanya unakula hiyo pesa. Tukamwambia upunguze mafuta, akapunguza na shilingi 9. Tunakwambia Kasongo, haitoshi, upunguze mafuta na shilingi 40 ama utaona cha mtema kuni. Harambee! Tumemwambia Kasongo uondoe 16% VAT, unajifanya mjanja ati unatoa 8%. Na kuambia Kasongo haitoshi, tunataka utoe 16%. Baada ya siku 7 tutakutana kama viongozi wa upinzani, na usipofanya vile tumekuambia, tutatangaza mgomo na maandamano Jamhuri ya Kenya, tusimamishe hii Kenya. Wewe Kasongo lazima uamue kama utakuwa rais wa Kenya ama utakuwa mfanyibiashara. Kama unataka kuwa mfanyibiashara, uachane na kazi ya urais, uende kazi ya biashara kama wafanyibiashara wengine. Harambee! Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu kila kitu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani anatuibia pesa ya petroli? Kasongo aende asiende?
Wana Ruiru, tunataka kukuambia pole sana. Tulituma mtu bunge, hatukumwambia kuja akutoe kazini, akakutoa kazini. Aende asiende? King'ara aende asiende? Sisi wana Ruiru, kuna watu walisimama wakasema ati hapa ndio tuko na goons. Hawa wana Ruiru si goons, si ni kweli? King'ara aende asiende? King'ara aende asiende?
Asante.
Mimi nawaomba kwa heshima, tafadhali tutulie. Mimi nilikuwa mjumbe wenyu, nilifanya kazi na nyinyi.
Hapa ndiyo King'ara alikuja usiku akawasha biashara zao moto na akazichoma.
Heshima, si ni?